Mwigizaji wa tamthilia ya Juakali ya DSTV ambaye anacheza uhusika wa Naira, Zailisa, amefunguka kupitia Instagram kuonesha huzuni ambayo ameipata baada ya mwanaye kufariki. Amejifungua tarehe 19 lakini mtoto wake akawa amefariki dunia. Lakini kabla ya hapo alikuwa akipitia mateso makubwa sana, kupigwa na mpenzi wake. Sasa ameshare hii hapa post, lakini akionyesha vile vile baadhi ya picha ambazo zinaonyesha akiwa amejeruhiwa ama kuumizwa na kipigo kutoka kwa mpenziwe. Kama picha hii hapa unaona alama za vipigo hivi. Hii hapa damu zinamtoka puani baada ya kupigwa, na hapa ni WhatsApp message ambayo alimtumia mpenzi wake ambayo inaonyesha jamaa alipokea lakini hakumjibu. Lakini hapa alimwambia, wewe sio binadamu, una roho ya kinyama sana. Na siku ukisikia nimekufa fanya sherehe ufurahie. Natamani hata kufa mimi na huyu mtoto labda utafurahi. Na hata nikifa usisogelee hata jeneza langu. Umekuja kuzidi kuharibu maisha yangu, najuta nikifikiria yote ulionifanyia, naumia sana. Endelea kutunza watu wengine, wala usikumbuke kuhusu mtoto wako. Usiwaze na kula nini na vaa nini wala naishi vipi. Usijali hata nikikwambia naumwa, ila nakuahidi utalipia kila chozi langu. Alafu imefifia huku kuna hizo bandage ambazo ameshonwa baada ya kuchanwa, kama ambavyo unaona baadhi ya picha zingine ni graphical. So hapa katika huu ujumbe akaandika, dear baba marehemu wa mtoto wangu, acha tu nikuambie ya moyoni. Jamaa mwenyewe anaitwa Athmani. Athmani, asante, nilivumilia vingi walahi. Guys, sorry kwa hizi picha, I can't hide anymore. Na nafanya hivi labda nitakuwa na amani ya moyo wangu, cause kama kulia nimelia vya kutosha. Ochu, sina maana kwamba wewe ni mbaya kupitiliza, la hasha. Kuna mema pia umenitendea kama binadamu, lakini ubaya wako ni mkubwa sana kwangu na umefunika mema yako yote. Kinachoniumiza zaidi ni mapito ulionipitisha wakati wa ujauzito. Umenitesa bila kujali hata na kiumbe chako tumboni. Ochu, umenipiga kipigo cha mbwa mwizi nikiwa na tumbo langu la miezi 8. Na hukujali, na mimi nilinyanyua miguu yangu siku ya tatu kuja kwenu kukuomba msamaha kwa kuhofia kuwa single mama tena. Nilijishusha, haijalishi umenikosea au nimekukosea. Ochu, sitasahau siku niliyoumwa na kupigia simu zangu hupokei. Mama yangu anakupigia hupokei. Unatumiwa SMS naumwa, tunaomba utupatie kadi ya clinic kozi ipo kwako, unajibu umesafiri ili hali upo kwenu. Haikutosha, nimetoka hospitali usiku ule nikajikaza kuja kwenu tena niongee na wewe, ukagoma kunifungulia mlango. Nimekaa nje na tumbo langu usiku, manyunyu ya mvua yananipiga kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku ndo unatoka. Asante baba, umeniweza. Yote 9, 10, hakuna siku nilokuhitaji kama jana. Umekuja hospitali saa 3 usiku, saa 5 nimezidiwa chupu chupu nipate sijui ni kifafa au degedege, sielewi ya Rabi. Na lakini ukapata nguvu ya kuondoka na kuniacha kwenye ile hali. Kuondoka sawa Ochu, ulishindwa hata kunipigia au kumpigia hata nilokuwa naye kumuuliza naendeleaje. Nimejifungua mtoto amefariki saa 10 alfajiri na kupigia simu toka saa 10 mpaka saa 3 asubuhi. Nimepiga si chini ya mara 10. Tuseme ulilala? Ulivyoamka ukukuta missed call zangu? Hata kushtuka? Una roho ya namna gani? Niambie kama kuna mahali niliwahi kukosea hata unilipe yote hayo. Mtoto amefariki ndo unajali kuhusu mimi? Faraja yako mimi ya nini sasa? Nimetosheka. Asante na nimekwisha kusamehe. Fin dunia wal akhira. Nimetoa nyongo yote, niache niomboleze mwenyewe. Kwa hiyo ndo hivyo jamaa, inaonekana baada ya kusikia kwamba mtoto amefariki ndo anataka kuwa close na mpenziwe, lakini ndo hivyo mtoto wake ashafariki, kwa hiyo hahitaji kuliwazwa tena. Watu wengi sana wamecomment hapa wakionyeshwa kusikitishwa na hiki ambacho amekiandika bibie, lakini ndo hivyo jamaa, kama alichokifanya ndo hivyo, kikweli hajafanya jambo jema. Pole sana Naira kwa haya ambayo yamekukuta.